Ambapo wakazi wa Magarini kutoka kaunti hii kwa muda sasa wamekuwa wakikumbana na janga la njaa, taswira ambayo huenda ikabadilika baada ya kuzamia katika kilimo cha mpunga kwa lengo la kukabiliana na mazoea ya kutegemea chakula cha msaada. Mradi huu ambao ni wa kwanza kuweza kutekelezwa eneo hili utatumia unyunyizaji wa maji shambani. Aidha, baadhi ya wakulima wamedokeza kuwa Kenya ina uwezo wa kujitegemea kupitia uzalishaji wa chakula, huku wakiomba serikali kuu na zile za kaunti kuboresha miundo msingi katika sekta ya kilimo.
Sisi tumeamua kujitolea kulima hii mpunga ili kusaidia kuondoa hiyo hali ya ukame na hali ya kungojea chakula ya msaada. Sababu pia kutokea kwa hiyo kilimo, pia hawa majirani wenye wako karibu wanapata kibarua, wanapata chakula ya kujikimu kila siku. Ni vizuri hata serikali ikiingilia ikasaidia kwa kuchimba mabenesi huku, kwa sababu hiyo ndio changamoto sasa ya maji. Sasa ni ujitahidi ndio uchimbe mbenesi ndio upate hiyo maji ya kulima.
It's quite dry and only grazers who use the land here. So I saw the need and I dug a small water hole here that holds the rainwater when it rains. Now we are pumping water and planting pishori that I got from Mwea Tebere, Kibebe, and another from Kandongu. So here we are. You can see it's now we have got Kwamboka and Pishori. They are doing very well. We planted in December seedlings, but now we are planting from Kandongu. We have planted direct and it's doing well. We are uprooting and replanting. So here to say we start with the farming to feed the nation, but Kilifi will not be crying again for lack of food.